Nimeshinda paki, nimekumiss.
Mimi ndio hapa mimi.
Hey, nimekumisi sana.
Mwache kupigana.
Ni nini imeanguka Jesus?
Mwache kupigana.
Okay.
TV mshapasua hapa, mshaharibu mambo mingi hapa sana.
Yaani kila wakati tukiongea hataki kuniongelesha kama mamake.
Mimi nataka tuongee. Sasa
Hakuna ya kukuongelesha kama mama yangu, na yeye mwenyewe umeharibu kila kitu.
si tukae tu na heshima. Wewe si ni mamake? Si wewe ni mamake?
Umeharibu heshima wewe mwenyewe.
Unajua wewe ni mother in law.
Ka, wa.
Mimi naongea kenye najua juu si kwanza hata mamake ndali.
Ulijulia wapi?
Unasikia venye mamake amesema hapo sahi?
Uko na proof?
Nilijua ni prove, akitaka naweza muonyesha picha.
Tuonyeshe.
Mhm.
Nitamuonyesha picha venye imekuwa wakicheza na mimi.
Mhm.
Unaona?
Na hiyo wakati baba kuanga na smartphone, hiyo picha ilitoa wapi?
Kwani wenye watu niko sina marafiki hawana smartphone?
Ah ah. Marafiki zako nyinyi wote mkuanga na smartphone.
Hey. Wewe uniamini?
Kwa hivyo ulikuwa unatembea na watu na kabambe.
Eh?
Eh.
Nani mimi?
Eh.
Kwani anajua marafiki zangu wote? Unajua marafiki zangu wote?
Sinawajua.
Wewe hujui wewe. Wacha kucheza na hii story.
Mi urafiki wenyu ndio yenye nataka kujua. So kwa
Mhm.
Hakuna.
hivyo nyinyi wawili mlisema wacha tumpeleke huko Saudi tukulenge pesa yake.
Mm.
So tulisema wewe unaona tu ni kama tulikaa tu chini tukae tuseme story za hapa.
Nyinyi huku mkiendelea mambo yenu. Eh, ilikuwa njaro yenyu mkae chini, yani mnitupe huko nyinyi muendelee mkikula pesa zangu.
Si ndio? Tulikutupa aje na umerudi. So badala wewe tulie tutengeneze hii maneno yote ishe, wewe utakangi kitu inaisha. Wewe unatakanga tu ukae tu kivyako, ufanye tu mambo yako. Na wewe pia ni muongo, wewe una cheat pia. Si ulikuwa una cheat?
Hakuna kuchiti na sio na chiti na mama yangu. Sio na chiti na mama yangu.
Nimecheat na amekwambia mimi nimekuwa rafiki yake.
Rafiki kivipi?
Mama, hujasema urafiki kivipi?
Si urafiki, yani kwani amwezi
Tuliona hivi, hata wakati tulikaa chini tukaongea hiyo story, niliona hakuna haja huyu chali achukue demu mwingine, na mi niko sure pesa yenye huyu chali atakuwa anapea huyo demu ni ya msichana wangu. So nikaona it is better hiyo pesa ikuwe inaletwa tu kwangu, tunalea mtoto wa
Mhm.
Ukiikula.
huyu.
Mhm.
Yaani alikuleteanga pesa saa ngapi?
Ndio nasema hivi, unaona wakati Judy anaenda juu, huyu kijana angekaa peke yake, lazima angechukua msichana mwingine.
Si
Na mimi najua huyu kijana hana kazi, pesa yote yenye anapata ni ile Judy anatuma kutoka ng'ambo.
Huna kazi.
Kwa hivyo sasa hiyo pesa kuna haja gani mimi nikiwa pale kwangu mtoto wa Judy ateseke na pesa yenye anatuma inapelekewa msichana mwingine?
Na sio alituambia anafanya taxi.
So nikaona huyu ameacha kazi last miezi 3 imeisha hajakuwa na kazi, si ndio?
Mm. Mhm.
Watu ni waongo wote.
Huyu hajakuwa na kazi miezi 3
sasa
Hata sijui kwa nini baba
imeisha.
unaona yeye anaona kama sisi ni
yangu alikuoa.
Ala.
muongo.
Sasa ndio niliona hivi kwa maono yangu, nilikaa chini nikafikiria, nikaona Judy akiwa juu ataweka pesa.
Mhm. Mhm.
Akiweka hiyo pesa, sababu alikuwa anapenda huyu kijana sana na alikuwa amemtrust. Juu hata akienda alijaza pesa zingiange kwa akaunti ya nani? Ya huyu.
Ya huyu.
Na juu mwanaume ni mwanaume. Nikaona huyu jamaa lazima atachukua tu demu mwingine wakae na yeye. Wakikaa ni pesa nani itakuwa inatumika? Si ni ya msichana wangu.
Ya Judy. Mhm.
Na si sasa nikaona acha tu nikae na huyu kijana ndio hii pesa yake ikitumwa tukule tu upate tukue kama wale hii kabila itakangi kupeleka mali nje. Ushaona hii kabila inawanga kwa boma. Juu hawataki kupeleka mahali kwingine. So mi niliona pesa ya msichana wangu sitakubali ikulwa na demu mwingine.
Mm.
Wacha tu ikitumwa hapa na yeye huyu analeta, tunabaia mtoto haji manguo na tunafanya shopping tunakula.
Mm. Kwani niulize Judy, okay, Judy alikuwa anatumanga pesa, si ndio? Sasa pia walikuwa anakutumia na pia walikuwa anatumia, but mostly pesa alikuwa anatumia. So niulize, nyinyi wote mlikuwa mnasaidiwa, kwani ni mtoto mmoja mnaongelea, si watoto?
Alikuwa anagawanyisha do pesa yenye anaweka kwa huyu jamaa wake wakuje kununua plot akirudi Kenya na wajenge. Sasa mi nilikuwa napewa tu ile kidogo tu ya matumizi ya mzazi, si eti alikuwa ananipatia pesa yote. Mi alikuwa ananiwekea tu amount yenye ya kutumia mimi na mtoto.
Na huyu mbona anakupea pesa ingine?
Sasa huyu alikuwa ananipea wakati pesa ya Judy imechelewa, lakini Judy hakuwa anajua kama huyu ananipea pesa.
Kwa nini? Mbona kwa nini kuniambia?
Kwani ilikuwa nimwambie nampea mamake pesa?
Sasa huyu Judy hakuwa anajua kama huyu anatupeanga pesa.
Haikuwa hakuna mali tuliandikana ama mali tuliweka agreement ati nikipea mamako pesa nikwambie.
Na tunaongeanga mbona kwa nini uniambiangi?
Haikuwa nikwambie ama inafaa nikuulize nikwambie kila kitu nataka kufanya.
Unafaa kuniambia.
Hata nikitaka kwenda kununua tissue na hiyo pesa nikwambie nataka kwenda kununua tissue.
Hiyo ni yako, lakini kupea mamangu pesa unafaa uniambie, unafaa uniulize.
Hata hiyo ni yangu, nataka nikisema nataka kumpea, labda alikuwa na shida ingine.
Shida gani? Yenye angeniambia mimi mtumie pesa.
Labda hata kama pesa yako inachelewa venye anasema.
Na ikichelewa si pesa
Si yake inaweza chelewa na ukute hata ile yenye alinitumia bado niko na hata kama 15,000. Lazima nitatuma.
Kwanza unaona hiyo huo wakati alikuja akatupanga nini 20,000. Si unakumbuka wakati nikupigia simu nikakwambia mtoto ni mgonjwa na amelazwa hosi, ukaniambia Edmund hajafika hujalipa.
Na hebu mngoje.
Sasa wakati nilikudanganya hiyo pesa, unaona nilimdanganya hiyo
Mungoje,
Story.
pesa
mungoje.
Kitu iko.
nimekopa, lakini sikuwa nimekopa, huyu jamaa ndo alikuwa
Kitu yenye imenishinda hapa kuelewa ni
Sasa mimi hapa unajua hii kitu inafaa tu
ameleta.
mam, mara ya kwanza amesema mtoto amemaliza miezi 2.
nini?
Na wakati wenye mama anasema ati nilipigiwa simu mtoto ni mgonjwa, huyu ndiye alinipigia simu kuniambia mtoto ni mgonjwa, hakuwa mama. So kwa hivyo nyinyi kila kitu nyinyi mnajuana tu vizuri.
Tunajuana na nini?
Mnajuana juu wewe
Kiaje,
Okay,
ulinipigia
kivipi?
nyinyi mnasema okay, hii story yenu unajua ni ngumu kuelewa.
ye
Mama anasema amekuwa akilea mtoto, unatumanga pesa za mtoto. That mean hujapeleka mtoto nyumbani juzi.
So unafikiria mtoto unajua unafanya huyu msichana mini kama mtoto yuko nyumbani.
Hujaniget like hukumpeleka juzi vile unasema 2 months ago. Juu, okay sawa basi.
Mtoto amekaa nyumbani.
Ona kama mtoto amepelekwa hivyo basi pita uende uangalie kama kuna nguo za mtoto kwa nyumba.
Si eti hapa nyumbani mtoto alienda na manguo. Si nilimwekea bag moja.
manguo zote baga na alikuwa na baga tatu.
Sasa huko angevaa, huko hakuna hata nguo yenye ako nayo. Hakuna hata nguo yenye alikuwa nayo.
Niwe na bag na mtoto alikuwa na bag ngapi?
Mbili. Na ile moja ya kunini hivi.
Tatu. So
Hizo zote ulienda nazo.
Sasa huko hakuna nguo yenye angevaa.
Na nguo zenye unambayanga kila time kila time ni za nini basi?
Ziko hapo.
siko wapi?
Ziko kwa bag, kuna bag yenye ilibeba nguo mpya na the rest ni zile zenye alikuwa anavaa hapa kwa nyumba. Unasikia? Alafu ndio zile ziko na hizo nilimwekea. So ile bag ndogo imebeba tu nguo yenye anaweza, hizo zenye atakula nayo Christmas.
Nguo zenye atakula nazo.
Yaani
Nguo mpya mpya.
nyinyi mmeamua mnichezee nyinyi wawili.
Kuja kuchezea. Hakuna mwenye amekuchezea hapo.
Hapana. Mwache kunibeba hivyo. Nyinyi wawili hamwezi chukua pesa zangu mkule. Sijui vile kama mnasikula, mnaongea hapa vitu za uongo.
Si tumekuexplainia na hata wewe si umetudanganya hapa.
Na si tumekuambia.
Nimewadanganyaje? Nimekudanganyaje?
Kama mambo ya mtoto, mara alitoa mimba, mara mwingine ako kwa anti. Sasa which is which? Wewe unasimama wapi?
Kwa hivyo hapa tukiwa watatu kila mtu anacheza mwingine. Wewe unatucheza stori zako.
Hapa mimba yenye mami amesema ati mimi nilitoa hiyo ni yake, si yangu.
Kwani alikupea mimba ukatoa?
Yeye mwenyewe ndiye anajua, juu anajua yeye anasema ati mimi nilitoa mimba, mimba gani nilitoa?
So unataka kumaanisha
Kwanza mimi nataka uniombe msamaha. Juu wewe umekuwa kila wakati unaniongelesha rude.
Msamaha nini?
Unaniongelesha tu vile unataka na uniheshimu.
Msamaha nini?
Wewe huoni kama mimi ni mzazi wako?
so basi unataka kumaanisha kuna venye hadi mlinicheza wewe na mamako.
Eh? Unakumbuka juzi tumekuwa na vita na wewe yani wewe kila wakati tunakuanga na vita na wewe. Sijui ni nini tunaulizananga na wewe.
Mimi hakuna mwenye naogopa kwa nyinyi wawili.
Ala.
Si unasikia kukosa heshima.
So mnataka kunicheza nyinyi wawili.
Huyu hana heshima na hana adabu.
Kucheza aje?
Eh?
Mambo ya mtoto wa pili bado ni kitu bado inanishangaza sana.
Hakuna kitu yenye nakushangaza na unajua.
Unajua kama venye ulikuwa unatuma pesa alafu wangekuwa watoto wawili na wajua, hata sasa ungeuliza pesa imeenda wapi juu ingetumika kwa watoto wawili.
Mbona kwa nini hukuuliza?
Na and that is the fact. Mimi nikuulize tena.
Na kwani sasa unafanya
Unajua Juda, yeye alituambianga amepitia mateso huko Mombasa, huko majuu, Saudi, bosi yake alikuwa mbaya.
Mali alikuwa
Sasa nyinyi tena mnampea stress na hana place ya kulala.
stress ya nini?
Ana
Kwani kwao kumeenda wapi?
Stress ya nini?
Anasema hana stress, hana mahali pa kulala. Kwani nyumbani mahali alikuwa analala kabla hajaenda majuu, pameenda wapi? Na huyo mtoto wake analalanga bedroom yake.
Mimi nasikia inatosha.
Huyu ako, huyu alikudanganya hana mahali pa kulala? Huyu hana mahali pa kulala aji?
So alilala wapi?
Analala kwa vacant.
Basi alilala wapi?
Wapi?
Okay. Wewe ulikuja kudanganya watu una mahali pa kulala, mtoto wako analalanga wapi?
Vacant wapi?
sasa? Mama, hebu acha nikuulize.
Si uko na bedroom yako yenye mtoto wako analalanga?
Ngoja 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 nikuulize. Tangu nitoke home nikienda Saudi, nimemaliza miaka ngapi kwa nioni?
Si ni miaka 2 tu, kwani ulienda lini?
Miaka 2.
Si umerudi mara ya pili, wachana ile mara ya kwanza. Sasa hii ni miaka 4.
Wacha nikuulize. Kwa watu wenye wanafuta bangi tukuweka kwa klasi gani?
Yaani hadi alishaendanga akarudi.
Simu niweke kwa sikia, unasikia madharau yenye huyu mtoto wewe unaona ati
Watu wana ati watu wanafanya nini?
Mimi
aniweke kwa ati ananiuliza ati umeniuliza aje? Hebu rudia venye umeniuliza.
tangu nitoke nikienda Saudi nimeshairudi huku.
Ati hebu ngoja, hebu rudi nyuma. Ati uniweke kwa class gani?
Nimeshairudi huku.
Ngoja, ati utaniweka kwa class ya watu wenye wanafutanga bangi ama?
Ama umesemaje?
Imefika hadi mambo ya bangi hapa.
Ati ananiuliza ataniweka kwa class gani?
Ndio nauliza swali kwa watu wenye anafuta bangi nikuweke kwa klasi gani?
Sasa yeye unataka kusema hata yeye anavuta bangi?
Sawa, lazima uweke kwa mtu mwenye anafuta bangi na mtu mwenye anakunywa pombe.
Sasa ajui kenye anaongea.
Sasa hata yeye ngoja.
Lazima uniambie nitofautishe, utaniweka pande gani. Huwezi utaniambia mara moja ati nikwambie niweke kwa mtu wa bangi.
Ati
Weka mambo mawili.
so hata wewe yani
Niulize mam, kati ya mtu anafuta bangi na mwenye anakunywa pombe nikuweke wapi? Nitakwambia.
Kuna klasi ya bangi, kuna klasi ya kwanza na kuna klasi ya pili. Sasa kwa hizo klasi nikuweke kwa gani?
Ya pili ni gani?
Ni watu wenye wanaongea vitu zenye hawaelewi.
Na si hao ni watu wa bangi, si niweke kwa klasi ya watu wa bangi basi, kama hivyo ndivyo ulikuwa unataka.
Sasa basi wewe pia unavuta bangi. Sasa kwa ongea vitu zenye hawaelewi.
Mkosa adabu wewe.
Hata yeye pia amekosa adabu.
sasa mnatusiana. Hapana,
Nani huyu msichana?
Wacha kuniambia.
usibishane na yeye hapa.
Mbona huyu msichana anakaa
Wacha
Ah ah,
Mm?
akinitusi kila
Kai.
usibishane na yeye.
mara?
Ngoja.
yeah.
Usipigane, usipigane, usipigane.
Wacha.
Ngoja, mwache kupigana.
Ni nini imeanguka Jesus?
Mwache kupigana.
Kai.
TV mshapasua hapa, mshaharibu mambo mingi hapa sana.
Yaani kila wakati tukiongea hataki kuniongelesha kama mamake.
Mimi nataka tuongee. Sasa
Hakuna yeye kukuongelesha kama mama yangu na yeye mwenyewe umeharibu kila kitu.
si tukae tu na heshima. Wewe si ni mamake? Si wewe ni mamake?
Umeharibu heshima wewe mwenyewe.
Unajua wewe ni mother in law.
Kama mbaya mbaya. Wacha hii
Ah ah, si
Mm.
kitu, eh?
kama mbaya mbaya.
Wacha hii kitu ikuwe mbaya.
Mm.
Mimi
Kitu
Hapana.
nimejaribu kutengeneza hii
gani?
Isikuwe mbaya.
kitu haikui mzuri.
Mhm.
Wacha tu kama ni vita shuka, mimi nitakutandika, nitakubali tutandikane.
Hii kitu inaweza kuwa mzuri. Hapana, sio hivyo. Wewe pia unashuka unaenda wapi na usitumie
Wacha
Wacha.
akili.
nichape, wacha nichape.
Wacha tutandikane.
Uchapwe nini? Ngoja. Hapa ni kitu yenye tunaweza ongelea.
Mbona unanikosesha heshima wewe?
Si wewe pia umenikosesha heshima.
Ah ah, wewe kaa chini.
Wanikosesha heshima kwa nini?
Hii kitu ningesema, si ukae hapa.
Nikae wapi?
Yaani kila wakati, yaani kila wakati, yaani kila wakati huyu msichana akiongea anaongea tu
Kwani nyinyi wawili mnanichukulia kwa nini?
Ama tukupige ama nikuache mpigane.
kunitusi tu, anaongea tu ananipiga tu, yaani wewe unataka kunipiga wewe.
Basi mnipige kama mnataka kunipiga nyinyi wote.
Mimi nitakupiga, mimi nimekuzaa.
Ngoja, ngoja.
Nipige, hakuna kunitishia.
Mimi nakupiga.
Sorry, mimi sitaki kupigana. No, mapigano ni mbaya. Wewe utachagua. Mimi unajua
Lakini basi si unaona hivyo ananikosesha heshima. Ndivyo utampeleka kwenu akoseshe mama yako heshima. Na nilikwambia kutoka kitambo huyu msichana anaanga adabu.
Hakuna.
Unaona sikia
Nilikwambia
Kama una
sasa.
wachana na hii, wachana na hii
heshima, kama una heshima.
Unasikia?
Hebu sasa
nyang'ao ina adabu.
Ni sawa, ni
sikia.
Hii ni umbwa, wachana hii umbwa
sawa. Sikia.
Hebu sikia.
haina adabu.
Ah, ah,
Ataenda kutandika.
Aibu imemshika. Aibu imemshika, hebu sikia.
mnapiga kelele ya nini hapa sasa?
Oh, kwenda.
Hata mnalala pamoja, mnalala pamoja.
Ngoja, mnapiga kelele ya nini sasa?
Hata mnalala pamoja.
Ngoja, ngoja.
Kwenda, kwani hata tukilala na kuanga nimechukua kuma yako na nimechukua.
Hebu mwachane. Kaa hapa chini, kaa. Kaa hapa. Kaa hapa chini. Hebu mwache. Mwache, mwache. Mwache. Hapana, si wewe pia uende ukae huko chini. Si ukae huko.
Yaani mnaongea vibaya.
Eh?
We?
Hizo ni nini mnaongea hapa?
Si yeye mwenyewe ameanzisha.
Si nilikwambia huyu msichana ananga tabia huyu.
Kwa hivyo
Asinanga aje tabia.
Si umeona sasa umejionea?
Hapana.
niseme, kwa hivyo kitoka kitambo
Kaka.
Si umejionea?
ashai kuambia wachane na huyu.
Si umejionea?
Sivyo ndo amesema?
Si umejionea ananga adabu?
Kwa hivyo sana
Si umejionea?
Ni kama anamaanisha kitu kama hiyo.
alitaka aliachane na mimi aende kwake.
Juu kitu imefanyika hapa mimi inanishtua.
Si umejionea? Ataenda kupiga mamako mpeleke kwenu, utakiona wewe.
Ndio kwa maana nimekuambia tafute baba yangu.
Sasa kama hapa ndio inafanyika hivi, ikifika kwetu
Utakijua kilichomtokanga manyoya ukipeleka huyu mwanamke kwenu huyu.
Hata kwa hivyo
kama saa hii,
Ni mtoto wangu lakini ananga adabu.
mtoto mwenye ulisa, mtoto mwenye sasa baba yangu ni ya huyu
kama saa hii inaweza kuwa hapa ikifika kwetu.
Sikupendi,
kijana.
Ati?
sikupendi.
Hebu tusikie.
Sikupendi wewe.
Amesema nini?
Amesema mtoto mwenye huyu alizaa si wa babake, ni wako, ni wa huyu.
Sikupendi. Ni wa nani?
Mtoto mwenye ulisa hiyo mwaka mpita sio baba yangu ni ya huyu kijana.
We.
Sasa kwa alimwambia achane na mimi. Kwa hivyo mnalala uko na mtoto wake sasa, huyo mtoto sio baba yangu.
Kwani ona unamaanisha nini?
Huyu ukipeleka, huyu ataenda kunyonga mamako huyu. Huyu msichana ananga tabia.
Hakuna kunyonga mama yake.
Akijaribu kupeleka, nilimwambia asioe hii nyang'ao hii na asikiangi.
Sasa mimi sitaki mpigane. Mimi sitaki mpigane.
Hata akiniambia kuwa umba na kuua wewe.
Akuoi ngo,
Hapana,
Hata nikiambiwa kuua
akuoi ngo.
imeisha.
umba
Ni sawa.
Ngo akuoi,
naua wewe.
Ni sawa. Sasa unajua mimi
akuoi.
Kwani umefikiria sitatongoza na wanaume
nita reject kila mtu hapa.
Akuoi ngo.
wengine?
Unajua mimi naona nikireject kila mtu hapa, hata hii maneno mtapeleka wapi?
Si ndio huyo mbebe mwende naye. Shombebe. Shombebe mwende naye. Si mtoke mwende.
Hii maneno ngoja, si nataka hata yeye akae chini ama ni reject hii maneno yote.
Akuoi.
Reject.
Akuoi.
Kwa hivyo mko na
Safanya kenye unaweza.
Akuoi.
mtoto.
Mama,
Si tuko na last born mwenye mama sasa hiyo mwaka yenye ilipita. Kwa hivyo sio baba yangu ni wa huyu.
wewe amekwambia ni wa babake.
Hebu sikia huyu.
Amekwambia ni wangu. Huyu amekwambia ni wangu.
Kwani huyu ndio mwanaume peke yake? Kwani siwezi zaa na mwingine? Tena kwani babako hana kitu ya kunifanyia nizae
Wewe sahi
Sasa wewe
ati unasema nizae na mwingine?
kitu unafaa kunielezea ni moja. Wewe unafaa kunielezea mambo ya mtoto mwingine nyumbani.
Wewe umeamua tutoane nguo.
Sio hiyo yenye una nini hivyo.
Umeamua tutoane nguo. Huyu msichana ameamua tutoane nguo.
Hapana, usimtoe nguo.
Nimtoe nguo.
Hata wewe usitoe.
Tutoane nguo. Si ameamua tuanikane.
Hapana, hiyo ni laana.
Unaona? Unaona hivyo venye anadanganyilia ati mtoto si wa baba ati si wa baba yake.
Hiyo ni laana.
Sikia nikwambie.
Hiyo hapana.
Huyu msichana kitu yenye hata unaonanga inafanyanga mimi nisimpende huyu.
na wewe John sio tuambieko. Hakuna vile kwa tutaambia hapana hapana
Huyu.
Hiyo hapana.
hapana. Wewe na mama yangu mnaongeanga nini kila siku?
Hiyo ni siri yangu na roho. Wacha tu nisikuaibishe.
Hiyo ni story yenye inafaa tu.
Acha tu nisikuaibishe, hata tu nikusamee nisikuaibishe.
Mi John, hebu tuambie.
Usimsamee. Unaona penye umemsamea? Hiyo hii story naomba tu
Kwa tumianga mama yangu pesa.
Mimi sijamsamee, ni vile sitaki nimuaibishe.
hizi scandals zote ishe.
Vitu kwa zenye huyu msichana ashanionyesha ni mingi sana nyumbani.
Vituko gani?
Basi mimi naomba tu mtulie.
Hiyo tu ndio kitu mimi
Na sister yenu anajua, sister yako anajua mnafanya hizi vitu?
Ajui.
Hakuna mtu anajua.
Si ndio nimeambia nipigie babangu simu.
Hivi ndo secrets umereveal secrets zake. Nikajua. Eh? So wewe ndo nataka kukupeleka
Ati anasema ati mtoto mwenye ati last born mwenye nimezaa si wa babake.
Si wa babangu.
Babake ni nani?
Sio baba yangu.
Babake ni nani?
Anasema ni huyu.
Kuja ukae hapa.
Huyu.
Kuja.
Yaani ikuwe kwangu kuna mtoto wa huyu amezaa na msichana wangu, alafu kuna mtoto wa huyu nimezaa na yeye.
Kaa hapa tusikie.
Una aibu.
Nataka tukae tuongee hii maneno iishe.
He?
Sawa.
Kumbe unaweza zaa mtoto alafu
Sasa wewe nipita nyumbani nikijisifa tu ni mama yangu.
Tukae.
Mimi niko na wasichana wanne na wewe usikuwa unajihesabu mtoto wangu.
Kaa hapo kando yangu, kaa. Tukae. Hebu kaa tukae. Tukae
Mimi siwezi zaa kitu haina adabu ama heshima kama hii.
Kuja kaa. Kuja kaa.
Ananitukana aje anasema ati niko na ati mimi siwezi kaa karibu na mtu kama huyo.
Kuja kaa hapa tukae. Basi kaa huku, kaa.
Wewe songa huko, sikai karibu na yeye.
Kaa hapo hivi.
Sikai karibu na yeye, siwezi kaa karibu na yeye. Na wacha nikwambie, hata ukiolewa na
Sasa.
Hata nitakuchapa na
mzungu
Ngoja, usimchape.
kitabu wewe.